Nchi ya Swaziland ni moja kati ya nchi ndogo kabisa zilizopo barani Afrika. Nchi hii ipo kati kati ya nchi ya South Africa na umaarufu sasa wa nchi hii unatokana na mtawala wake ambaye anaitwa King Mswati wa tatu. King Mswati wa tatu bwana ameifanya Swaziland ijulikane ulimwenguni kote kwa sababu nchi hii ina sifa ya kipekee kwa Afrika kuwa ni nchi ambayo inaongozwa na dikteta ambaye anajulikana kwa jina la King Mswati. Kwa King Mswati pamoja na kuwa dikteta, unaweza ukasema kwamba ni dikteta tu kama nchi zingine pia zina madikteta wa aina hiyo, lakini kwake ni tofauti. Ye dikteta anayetawala kimila na ufalme huo amerithishwa kutoka baba yake. King Mswati anajulikana sana kwa kuwa na wake wengi. Nadhani huo ndio utaratibu ambao umefanywa na mila yao ya Eswatini, ambapo kuna sherehe ambazo zinafanyika kwa baada ya miaka fulani hivi, ambapo King Mswati anaoa mke mpya. Sasa hivi ana jumla ya wake 15 na ana watoto 36. Hao ni wandani wanaojulikana, lakini nje haijulikani ana michepuko mingapi na watoto wangapi, lakini wake zake ambao aliwaoa ni hao 15, na hiyo ni kwa mujibu wa mtandao wa TRT Africa. Sasa kuna vitu ambavyo vinafanya utawala wake huu wa kidikteta na kuoa wake wengi uwe wa maajabu kidogo, kwa sababu si rahisi kwa rais au mfalme kutawala, lakini pia kuwa na wake wengi hivi. Anamudu vipi afea za nyumbani na afea za taifa kwa ujumla? Sasa tulia hapo hapo nikusomee au nikusimulie mambo ambayo yanaendelea Swaziland na yametokea kumkabili rais huyu, na nyingi zikiwa skendo za wake zake. Na moja ya skendo ambayo ilitamba sana mwaka 2011 ni ile ya mke mmoja, nadhani mke wa 12 wa Mfalme Mswati, kumchiti, yani kuwa na mahusiano na mwanaume mwingine ambaye alikuwa ni rafiki wa utotoni wa Mfalme Mswati, ambaye pia alimpa uwaziri wa haki na sheria, anayefahamika kwa jina la Dube. Sasa huyu jamaa alitumia mwanya wa rais kuwa na wake wengi kutembea na mkewe wa 12, na skendo ilifahamika ikajulikana. Adhabu aliyopewa mke huyo wa Mswati ni kufukuzwa ndani ya ile empire na kutimuliwa pasipo kuwa na kuondoka na watoto wake. Kwa hiyo aliondoka Swaziland na kukimbia kabisa, kwa sababu ilikuwa ni shida, angeweza hata kufanyiwa vitu vya ajabu, kwa sababu wafalme wa Kiafrika au viongozi wa Kiafrika wanajulikana kwa ukatili wa ajabu hasa wa aina hii. Sasa hii ilichafua kabisa empire ya King Mswati, na yeye akaonekana sio mwanaume tu rijali kama wengi wanavyodhania, bali ni mwanaume wa kawaida sana, kwamba hawezi kuwaridhisha hata wake zake kiasi kwamba wanachepuka. Naam, sasa ukiachana na hiyo skendo nyingine ambayo ilitokana na moja ya wake zake ni ile ambayo ilitokea mwaka 2002 ambapo King Mswati katika kufosi pamoja na kuoa, alikuwa na wake 10 wakati huo, akatokea kumpenda kasichana kadogo kana miaka 18 kanaitwa Zeina Soraya Mahlangu, na kwa kuwa alikuwa ni mdogo yule binti akamteka. Kwa alipotea ghafla akiwa anaenda shule na akamuoa. Kesi hii ilimulika sasa vyombo kibao vya kimataifa vinavyotetea haki za wanawake na haki za binadamu viliungana na kufungua kesi ya Amnesty International. Kwa hiyo ilikuwa ni shida kidogo kwa mfalme huyu. Sasa wengi wakaanza kujiuliza kama mambo haya ya kimila yaliyoruhusiwa yeye kuoa wake wengi yanahusisha vitendo hivi vya ukatili, hasa ubakaji au kumuoa mtu pasipo na ridhaa yake au wazazi wake.
Skendo nyingine kutoka kwa wake wa Mfalme Mswati ni hii ambayo unamkuta mke wake wa 8 ambaye alifahamika kwa jina Senteni Masango. Huyu alikufa baada ya kuwa overdose kwenye dawa ambazo alikuwa anatumia, ambayo magonjwa yake yanatajwa kuwa ni msongo wa mawazo, na inasemekana kwamba hata katika mazishi yake dada wa mkewe huyu alizuiwa kwenda kuhudhuria mazishi. Kwa hiyo haya yote yanatajwa kuwa pengine ni madhara ya ndoa hizi au ukatili ambao alipitia kutoka kwa mumewe King Mswati. Sasa acha huyo, kuna huyo hapa maarufu kabisa anajulikana kwa jina Nothando Dube. Alikuwa mke wa 12 wa King Mswati, ambaye yeye alibahatika sasa kutoka kwenye ndoa hii na kuzungumza mambo ambayo alikuwa anafanyiwa na King Mswati. Kumbuka kwamba mke huyu pia aliolewa akiwa na miaka 16. Alikuwa msichana kabisa wa shule, lakini alikatishwa masomo na kuwa mkewe. Na huyu msichana alikuwa Miss Teen, alikuwa Miss wa upande wa mashindano ya urembo kwa watoto. Kwa hiyo mfalme alimuoa Nothando. Lakini Nothando alitoka kwa kukimbia ndani ya ufalme wa King Mswati na akaenda kujificha South Africa. Inasemekana kwamba yeye kwa mujibu wake akasema kwamba mfalme tabia zake zilikuwa hazivumiliki kwa manyanyaso na ukatili wa kijinsia ambao alikuwa akiwafanyia, na wake hawa hawakuruhusiwa hata kutoka nje wala kuonana na ndugu zao. Kwa hiyo ilionekana kama wapo kwenye jela. Kwa bahati mbaya kabisa, Nothando aliweza kuongea na vyombo vingi vya habari vya kitaifa na kimataifa, na pia alipeleka kesi yake kwenye vyombo vinavyosimamia haki za binadamu. Lakini kwa bahati mbaya zaidi alifariki kwa kile ambacho kinatajwa alikuwa na kansa ya ngozi, jambo ambalo wengi wana mashaka nalo kwa sababu kesi yake ilikuwa inaenda vizuri na hata kufikia hatua ya kukaribia kuang'oa au kumng'oa King Mswati na utawala wake wote, na hata kuwapa nguvu wake zake wengine wazungumze kwa mambo ambayo wanafanyiwa ndani ya empire hiyo. Sasa cha kushangaza kabisa, unaambiwa kuoa ni utaratibu ambao unaendelea kwa King Mswati na unaonekana unasapotiwa sana na viongozi wa Afrika, kwa sababu hata baadhi ya marais huwa wanaalikwa kwenye sherehe hizo. Baadhi pia ya wanawake kutoka Swaziland ambao ni wasomi kabisa, utakuta wanaishi labda nchi za Australia, Marekani, wapo radhi kabisa kutoka huko kuja kuhudhuria sherehe hizo kwa kucheza nusu tupu kama tunavyoona kwenye picha zao, ili mradi tu wapate nafasi ya kuolewa na King Mswati. Na kwao, kwa watu wa Swaziland, kumpata mtoto wa kike ambaye ataolewa na Mfalme Mswati inakuwa ni kama lengo lao kuu, kwa sababu akiolewa na King Mswati ndani yake basi familia yao yote inakuwa matajiri. Inasadikia kwamba asilimia zaidi ya 40 ya utajiri wa Swaziland kwa resource ambayo zinaingiza kiuchumi unaenda kutumika kwenye nyumba za Mfalme Mswati, ikiwemo kugharamia magari ya luxury, nyumba za luxury kabisa kwa ajili ya wake zake. Sasa hiyo inaenda mpaka kwenye ukoo wenu. Kwa hiyo kule Swaziland ndani ya zile wake 15 wa Mfalme Mswati, koo 15 zilizotoa wanawake wale wanafaidika kwa fedha. Sasa imekuwa ni malengo yao, ndio maana unaona kama wamelala kidogo hivi kwenye masuala ya maendeleo na hasa mwamko wa kisiasa, kwa sababu mfalme anawapa matumaini kwamba nakuja kwenye kuchagua wanamwali na akitokea kwako basi na nyie mnakuwa matajiri. Kwa hiyo hiyo imewazubaisha. Na hata sasa tukirudi kisiasa utagundua kwamba kuna baadhi ya majaribio ya kidemokrasia yaliyokuwa yanafanyika, mapinduzi yale, vijana ni wasomi wanataka kufanya mapinduzi, wamekuwa wakishambuliwa sana na mkono wa serikali kwa ukatili kabisa. Kuna mambo mengi ambayo yamekuwa yakifanyika ili kuzima miamko hii ya kidemokrasia. Lakini sasa hiyo ndio Afrika na nchi ndogo ambayo ipo hapo Swaziland. Hayo yanafanyika kupitia ndoa zisizokuwa na ridhaa za wake wengi kupitia mfalme. Sasa hiyo ndio yanayoendelea huko. Sasa jiulize kwa nchi zetu hizi kuna lipi ambalo linakwamisha maendeleo kama tu hakuna wafalme. Je, kuwa na wafalme ni jambo baya, jambo zuri? Kuoa kwa Mfalme Mswati wake mpaka kufikia wake 12, 15 ni jambo ambalo lina sadifu haki za binadamu Afrika au linakandamiza haki za binadamu na wanawake kwa ujumla? Comment hapo chini, lakini usisahau kufollow na kusubscribe channel zetu na hii ya YouTube kupitia Ntate TV. Asanteni.